Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi ya yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Hatimaye serikali kupitia manispaa ya Kinondoni imewaondoa wafanyabiashara waliokuwa wamepanga meza kwenye maeneo ya maegesho ya magari ndani ya soko hilo. Hatua hiyo imeelezwa kwamba imesaidia wananchi hao wanaofika katika soko hilo wakiwa na vyombo vya moto kufikia kwa karibu zaidi huduma za bidhaa wanazohitaji tofauti na ilivyokuwa awali.
Hali ilikuwa sio nzuri, magari yalikuwa hayaingii. Mtu anashindwa akiweka gari yake aje afate biashara, anaona kama ataibiwa, ni bora anaona ngoja tu nipite niende kwenye soko lingine. Lakini sasa hivi anapita tu anapaki, hata hapa nilipo mimi anaweza akapaki akaingia akaangalia bidhaa anazozipenda akachukua akaondoka zake.
Tangu kuondolewa kwa vibanda vya mbele hapa, uweni ambaye ipo kwanza, mtazamo wa hali ya hewa kwanza kidogo angalau joto imepungua kutokana na mabanda ya barabarani. Alafu pili, tumuona uweni kwanza barabara imepatikana. Hata gari mteja atakapokuja, si ndio, ana uwezo wa kuingia na gari na akapata bidhaa.
Ofisa masoko wetu namshukuru Mwenyezi Mungu katumia ungwana kuwasogeza sogeza na kuwapachika pachika wafanyabiashara ambao walikuwa katikati ya barabara, na nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kila mtu kapata eneo safi na magari yanapita vizuri na wateja tunapata.
Tuendelee na Kurasa. Licha ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe kutoa huduma za afya kwa wagonjwa kwa zaidi ya miaka 3 kwa mafanikio makubwa, licha ya kutokuwa na jengo la kuhifadhi maiti mochwari, wakazi wa mji wa Njombe wakiwemo wagonjwa wamesema serikali inapaswa kuwa na jengo kulingana na hadhi yake ili kuhifadhi miili ya wapendwa wao wanapoaga dunia. Wakizungumzia changamoto hiyo, baadhi ya wakazi wa mji wa Njombe wakiwemo wasaidizi wa wagonjwa wamesema changamoto hiyo ni muhimu ikatafutiwa ufumbuzi wa haraka kwa sababu hospitali hiyo imekuwa ikipokea wagonjwa wengi kutoka wilaya tofauti tofauti hata mikoa jirani, hivyo kutegemea chumba cha kulaza maiti katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Njombe ni tatizo kubwa.
Ninavyofahamu kwamba hospitali yoyote inapokwenda kuzinduliwa, najua kila kitu kinakuwepo, kwa maana ya hiyo huduma ya mochwari ni muhimu sana, kwa sababu najua hospitali ya rufaa ina contain wagonjwa kutoka maeneo mbalimbali.
Kwa uelewa wangu mdogo, nilijua rufaa inakuwa na kila kitu, lakini ukiangalia sasa hivi tuna mwaka wa 3, rufaa hakuna mochwari. Tunahitaji rufaa iwe na mochwari. Tumechoshwa sisi wana Njombe kutoa miili rufaa kupeleka Kibena.
Ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba wamevumilia muda mrefu, hospitali imeshaanza kufanya kazi, huduma zote zipo kama mlivyoona, kuna CT scan pale na x-ray.
Jengo hilo lina sehemu kuu tatu: sehemu ya kusafishia mwili, sehemu ya kuhifadhia maiti na sehemu ya kufanyia uchunguzi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa nafaka katika soko la Tandale wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa soko hilo katika eneo hilo ili waweze kuepukana na adha inayowakumba kwa sasa katika eneo hilo, hususan wakati huu ambao mvua zinaendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam. Wakizungumza na EATV, wafanyabiashara hao wameelezea kuwa bidhaa zao ikiwemo nafaka zimekuwa zikinyeshewa na mvua, hali inayosababisha kuharibika na hata kuharibu mbao wanazozitumia kuwekea magunia ya nafaka hizo.
Hatua iliyofikia hawa watu si watendaji wa kazi, maana sisi huku mbao zinaoza ambazo walituahidi miezi 6 huwa ishamaliza soko. Mpaka sasa hivi unakwenda ni mwaka wa 4, na mbao zote hizo unaziona zimeoza tayari. Ina maana mizigo itakaa chini, maji yanayopita chini yatatuozeshea nafaka zetu.
Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, naomba hebu wajaribu kuliangalia hili, sababu miezi kama mitatu hivi au miwili iliyopita alikuja mkuu wa mkoa Amos Makalla akasema ndani ya mwezi wa 5 mwezi utakuta wafanyabiashara wataingia huko ndani, lakini mpaka kufikia leo hakuna dalili hata moja.
Athari ni kubwa kwa sababu hapa nje tuna ni mabanda haya, unaona mvua ikija lazima tufunike kwa sababu ya mvua, kuokoa mazao yasije yakaloa na akaharibika. Kwa hiyo hiyo ni changamoto, lakini uhakika zaidi wa kuhamia ndani ya hizo siku, ndani ya mwezi wa 6 wa 7 bado hatuna uhakika kwa sababu finishing bado ni inaendelea na hatujui watamaliza lini.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, jina langu ni Donald Mtani.
Endelea kutazama vipindi bomba na makini kutoka hapa Tinga namba 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.